Tatu aliiacha
Waliiacha kabisa kutumia namba 13. Wanakwambia ni namba ambayo haina matokeo mazuri. Umeona kwenye maamuzi, kwenye mikwaju ya penati, hata kwenye kutumia nafasi. Wakaacha. Baada ya kuiacha ile namba ya kumsafirisha mama yake, anaingia mkataba na Adidas bilioni 32 kwa mwaka huu.
ya kumsafisha mimi mkubwa
Tena Adidas ndio wanambembeleza.
mmoja,
Moto sana. Lakini nachotaka kuambia kitu kimoja kwamba kama alivyosema Kawila, mshindi wa leo anayekwenda nusu finali ndio bingwa kombe la dunia.
Rais kapeleka ndege, wachezaji wakachukuliwa warudi Brazil, waweke kikao cha dharura, tumefeli vipi? Oya, mpaka mwamba kupanda hiyo ndege. Kwenye pesa anaenda kumng'oa Mfaransa. Chagamba unaungana na maneno ya Makawila na Mzee Masatu. Ni rahisi kusema Morocco bingwa.
kwa sababu tayari ana mwendelezo.
Kwa sababu ana mwendelezo mzuri, anaonyesha ubora mkubwa. Wale jamaa wamemjengea sanamu. Ndio mchezaji bora toka klabu yao ianzishwe. Hajawahi kutokea kama yule. Baada ya mashindano World Cup kuisha, ndio mchezaji pekee kafanyiwa
Refa aliyepewa mchezo wa kuchezesha leo ni refa ambaye ameshikilia rekodi ya refa aliyetoa kadi nyekundu nyingi zaidi kwenye mchezo huu mmoja. Alitoa kadi nyekundu 10 mchezo mmoja.
Chagamba 2022 sio mchezo.
2022
Chagamba alipigwa mpira, yani kama mtu alilala asubuhi na sikia Morocco imetoka, anaweza kusaga tu draft akasogeza Ufaransa, Morocco akaitoa.
mechi ilikuwa nyepesi.
Chagamba, hii World Cup tusahau Afrika kuja kuchukua.
World Cup tusahau Afrika.
Chagamba, unajua shida jue nini?
Mchezaji aliyowafunga anaitwa Mikel Merino. Anavaa jezi namba 6 na aliwafunga dakika ya 6 baada ya kuingia. Kwa ile namba ambayo wao walikuwa wanaamini na bahati kwao, ndo namba imekuwa na gundu kwao. Kampuni kubwa kabisa ya Coca-Cola tunakuletea benchi la ufundi pamoja na Coca-Cola, ama unaweza ukasema ya kwamba ni uchambuzi wa moto, Coca-Cola ya baridi. Asante sana refa kwa kuniwekea kwangu mapema kabisa, lakini refa, naomba ulianzishie leo kama na moto leo. Bwana, nataka kitu kimoja kwanza niwakumbushe watu. Kama unaikumbuka Euro ya 2016, nani alikuwa bingwa? Nani alikuwa bingwa Euro 2016?
Na sita sio leno.
Alikuwa bingwa wa Euro 2016 nani?
Spain.
Kweli? Euro 2016.
Angalia hapo.
Euro 2016 bingwa alikuwa ni Portugal.
Ya Ureno ya.
Alikuwa ni Ureno. Kwa hiyo wakati Ureno anakuja kushiriki kombe la dunia, kocha wa Ureno wakati anahojiwa akasema ya kwamba katika kitu kimetoka kunivutia mimi ni nambari 6 na timu ya Portugal. Si unanielewa eh? Namba 6 na timu ya Portugal. Kabla hapo ukumbuke kulikuwa kuna utabiri mwingi sana kwamba Portugal anaweza akawa bingwa vile vibonzo na nini. Naye sijui aliamini mle akasema kwamba anaiamini sana namba 6, na ukizingatia 2016
Bingwa.
alikuwa bingwa, si ndio? Kwa hiyo walikuwa Ureno wanatembea na ile ya imani ya kusema kwamba 6 ina bahati na wao. Umepata? Na story nataka nikupe hapa.
Yaani bado waandae timu wanaenda na bahati. Bahati na kufuata baada ya kuwa na timu bora.
Hizo watu hapa tunaita nujumu.
Ile ndio nini?
Nujumu.
Nujum, si ndio? Haya, sasa wakati wanacheza, unakumbuka Portugal ametolewa na nani msimu huu?
Msimu ndio bwana, mambo kweli mengi.
Portugal ametolewa na Spain. Sasa nataka nikufurahishe kitu sasa. Wakati Portugal wao wanaendelea kuamini namba 6. Namba 6 ina bahati kwao. Mchezaji aliyowafunga anaitwa Mikel Merino. Anavaa jezi namba 6 na aliwafunga dakika ya 6 baada ya kuingia. Kwa ile namba ambayo wao walikuwa wanaamini na bahati kwao, ndo namba imekuwa na gundu kwao. Yaani ile 6 ambayo waliamini ndio imewaua kwao. Ni wakati mwingine ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini namba zina bahati na wao.
Ni kweli, ni kweli Chagamba. Unajua ukiangalia timu ya taifa ya Ujerumani waliacha kabisa kutumia namba 13.
13 waliiacha.
Waliacha kabisa kutumia namba 13. Wanakwambia ni namba ambayo haina matokeo mazuri. Umeona kwenye maamuzi, kwenye mikwaju ya penati, hata kwenye kutumia nafasi. Wakaacha. Baada ya kuiacha ile namba 13 walifanya vizuri.
Yaani waliamini 13 haina bahati na wao, na baadaye wakaiacha wakafanya vizuri.
Wakafanya vizuri.
Kwa hii ni imani au kweli?
Imani, kwa sababu Ujerumani msimu ambao wanafanya vizuri, wachezaji waliokuwa nao wala huwezi kustaajabu kwa nini wanafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni imani tu. Kwa watu mwingine unaweza ukaona uvimbe ukaenda kufanya matambiko baada ya kwenda hospitali kupasuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni huwezi kupona. Sasa utapona kwa matambiko. Wewe una uvimbe tumboni unakopasuliwa unafanya matambiko. Ndio leo sasa baada ya timu ana shida, wao wanaenda matambiko.
Sio matambiko kwenye imani ya kwamba 26 ile sita.
Unaenda kufanya ndio matambiko ya wazungu. Wazungu hiyo cha wao wanajifanya hawa ni msafi msafi. Wanaweza kufunga kwenye kitambaa cheupe, sisi tunakakanyiki. Kwa hiyo wao wanajifanya ni mambo, yani mambo ambayo hata kisayansi wewe unakubali. Kwa mfano kitu kama namba, wewe sio kama unaamini kwamba namba ni kitu ambacho kipo tu. Mtu akisema uchawi wake anapitisha kwenye namba, wewe unachukulia hili ni jambo labda la kiimani, lakini ndio shiriki zinafanyika humo. Kwa hiyo ni matambiko wazungu. Ndio maana akitaka kujenga madaraja anakuambia ile kesho hakuna kazi, asubuhi mnaomba ndio mwage lami.
Shemeji, wewe ni mtu wa nujumu. Sema nujumu shemeji.
Amini mtu wa nujumu nakubali, napingana huyu bwana mdogo. Bwana mdogo bado mdogo.
Piga naye nini shemeji?
Au huyu bwana pingana namba zina maana.
Zina maana.
Namba zina maana.
Na hapa Miraji ametupa mfano.
Sema ametoa mfano sawa, lakini namba zina maana.
Ndio.
Akubali kwamba watu wanatembea nujumu kuzitengeneza hizo namba hizo.
Ndio. Hawa wanatembea na nujumu kutengeneza namba zenyewe.
Mimi watengeneza namba. Sema zimewakataa. Hiyo namba 6 imekwenda kuwa shida kwao kwa sababu hawakurudi kwenye nujumu kwamba je, bado wanasimama nayo?
Yaani shemeji kwamba inawezekana namba ikawa haisimami na wewe tena.
Inaweza kukataa kwa sababu ukabadilisha namba ikaja namba nyingine. Kwa mfano ngoja nikwambie, Mchina namba ukimsajilia hata gari namba 44 zikawa 2 kwenye gari, haigari hiyo haitaki tena aweze kukupa.
Kivipi shemeji? Namba zikawa 4 4.
Zikawa 44, Mchina hataki.
Mchina huyo. Ndio.
Hataki, yani wewe na wakati unakwenda nakwambia kabisa sitaki multiplate iwe na namba 44 ziwe 2 au ziwe 3, hataki katika maisha yake yote.
Kwa nini?
Na kwa nini mtu anagombea 99? Kwa nini mtu anagombea 77?
Ndio.
Unanielewa?
Kama mimi shemeji.
Kwa hiyo bwana mdogo ajaribu kujua namba zinatengenezwa, namba zina maana. Na ndio maana watu wamekataa namba 13 wamekwenda kupata mafanikio.
Ndio. Kwa kifupi ni kwamba nataka watu wanielewe iko hivi.
Na hawa waliokata namba 6, waliotaka namba 6 wao wakipani ndio yani shiriki ilivyo, ukipata kitu yani Mungu akakufanyia jambo, kumbe wewe una imani kwamba ile shiriki yako ndio imesababisha, kumbe ni Mungu ameamua kukupa.
Wao waliitaka namba 6. Wewe kaamini namba.
Sasa ukifeli sasa unasema inawezekana mganga kakosea.
Ndio.
Ndio shida watu wa sasa.
Kwa makombe ya dunia ambao walikuwa wanaamini wao ni 2006 pamoja na 2016, amini 2026, na wakabaki wanaamini namba 6, lakini tarehe waliondolewa ni tarehe 6 mwezi wa 7, wakafungwa na jezi nambari 6 dakika 6 baada ya kuwa sabu. Yaani ameingia sabu dakika 6 baadaye amewachomoa. Miraji, kuna story ulikuwa unatutajia hapa ya kwamba Brazil walitumia ndege. Hebu tupe hiyo story.
Chagamba, mchezo wa mpira, mchezo wa mpira unahitaji sana maandalizi.
Ndio.
Ndio tunarudi pale pale, Brazil na Ureno wanafanana. Wanashindwa kuandaa timu. Umeona, Brazil yeye aliandaa historia yake.
Story.
Hakutaka kuendeleza.
Kwa mimi nina story kubwa.
Yaani yeye alipeleka timu kwa sababu mimi huku ndio kinara wa kuchukua ile kombe. Kwa hiyo mimi ni wakati wangu na makombe yangu nimechukua Asia na Amerika.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja Amerika mimi nitachukua.
Kwa sababu historia inasema hivyo.
Amesahau amenyang'anywa kombe kwenye uwanja wake. Shanaelewa?
Ndio.
Kashindwa kuandaa timu, anasubiri kadari. Chagamba, kadari inaenda na juhudi. Ndio Ureno. Ureno ana vipaji. Wameshindwa kuandaa timu ya ushindani kupitia vipaji vyao, wanaenda kwenye matambiko naungana na Makawila. Chagamba, kuwa na timu bora. Ukishakuwa na timu bora, nenda kwa matambiko. Kila kitu kinakwenda sawa.
Kwanza timu bora afu namba namba zije.
Wewe ndio kuwa na timu bora.
Kama Miraji alipomaliza, yani si una uvimbe, fanya tambiko ili ile unachoenda kukifanya kule hospitali kifike salama. Yaani kama kuna kiza kiza kiondoe kile. Kwa hiyo unamuomba Mungu kwenye hiyo imani zako kuelekea kule. Sasa wewe unafanya tambiko, unabaki na uvimbe kitandani.
Ndio umemaliza. Yaani unafanya tambiko ndio umemaliza. Muombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, unaingia kwenye chumba cha harakati, unafanywa kila kitu, basi mambo yanaenda poa.
Wote kwa
Sasa ndio tunarudi pale pale kwa Brazil. Brazil walichokifanya wanakijua. Mshanaelewa? Ndio maana juzi wamekionesha. Kama walichokifanya wamekijua, wamewaumiza mashabiki wao, wameliumiza taifa lao. Rais kapeleka ndege, wachezaji wakachukuliwa warudi Brazil, waweke kikao cha dharura, tumefeli vipi? Oya, mpaka mwamba akupanda hiyo ndege.
Mwamba nani?
Ancelotti akupanda.
Yeye mwenyewe hajapanda.
Na wasaidizi wake. Ancelotti msaidizi wake si mwanae. Hawakupanda ndege, kapanda Danilo peke yake.
Hii ndege imempandisha.
Fullback ya pembeni ndio peke yake, ndege ya watu 400.
Kapanda mtu mmoja.
Kapanda mchezaji huyu, wengine wote wanaotafutwa hawapatikani, simu amezima.
Mmoja. Do.
Danilo ndo anaingia na mabegi yake kwenye ndege
Peke yake.
Kapteni kasubiri, muda umefika, haya washa chuma. Tumpeleke Danilo. Danilo kachukuliwa moja kwa moja akapelekwa Ikulu.
Lakini tuzungumze,
Haijulikani kaongea nini na rais. Sasa Chagamba ndo tunarudi pale pale. Kwa nini wakimbie?
wanaelewa walichokifanya
Wanaelewa wanachokifanya. Natambua kule Amerika ujue. Kule Amerika ujue.
Amerika. Na Miraji
Chagamba kule ujue, weka mali umekuja kuijua sasa hivi tu.
wenzako zamani.
Wenzako kitambo. Sasa kule kila mtu kashaka na mkwaju wake.
Asa ngoja Miraji.
Mimi na nani? Mimi namsubiri yule. Kila mtu na mtu wake anaona sitanie.
Miraji.
Miraji.
Vini kakimbilia Hispania, mimi nyumbani Hispania. Mbio, karudi mchezaji huyu.
Mmoja.
Chagamba, angalia Brazil walivyoondoka, angalia maandalizi ya Brazil.
Fujo zile.
Mpaka bosi hajarudi. Ancelotti kasema jamani, hiyo barua ya kuacha kazi mtaniletea nyumbani Italy.
Mshapata nini?
Mbio Italy kakimbia.
Miraji, hebu shika koka yako mimi nikwambie kitu kimoja.
Kwanza hapo kabla hujaenda mbali unakumbuka mchezaji wa Ujerumani, kuna mchezaji wa Ujerumani kapanda kenta huyu.
Nani huyo?
Kata gari ya poti, gari zipo kibao pale zimewekwa, shuka kwenye ndege. Karibu bwana, anakaribishwa usafiri tours zile. Yeye katoka nje na familia yake, katia bei kwenye kenta kaondoka.
Kwa nini?
Sasa changamoto unapigwa moto, watu washapigwa moto, shapigwa risasi kwenye mpira kwa ajili ya hisia za mashabiki. Kama mtu anakuwekea text kumbe mtego, unaamini vipi?
Lakini kuna kitu mimi nataka niwaambie Miraji. Usiku ambao Brazil anaondolewa kombe la dunia, usiku ule ule kuna baadhi ya nyumba za wachezaji zimechoma moto. Unarudije?
Sasa ndio hapo watu wanafikiria kwamba bwana, hii ndege Brazil za kwenda kusafisha deki. Iko bwana, kwani hao watu wakiondoka kuna shida gani? Tupitishe kama sadaka kidogo. Wewe unapandaje ndege hiyo?
Mtihani.
Msimu sadaka naye upo. Kwa vina kwa naye bana kasingiza msimu na karibia kwanza. Na bana huku bado tunaenda kwenda pre-season. Lakini ni uongo kwamba timu ya taifa ya Brazil ni timu shindani Chagamba, na ndio timu ambayo kwenye kihistoria na mafanikio makubwa. Kwa hiyo mchezaji wote ukicheza timu ya taifa ya Brazil ukaona rekodi nyingi afu Brazil hakuna kombe ambayo umeipa, huwezi kujiamini. Ndio wale wachezaji wanaocheza pale. Yaani wale wachezaji ambao unaweza kukuta kuna mtu amefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine wote, lakini hana kombe lolote ambayo Brazil kaipa la heshima, ambazo sababu Brazil hawana kombe la heshima kwao zaidi ya World Cup.
Kweli.
Yaani wewe kama hujaitwa World Cup Brazil utakuwa mchezaji pendwa, sio mchezaji mkubwa. Kwa hiyo Neymar mara yake kila kifikiria na pamoja na rekodi zote ambazo zimevunjwa za kina Ronaldo, kina Rivaldo na wachezaji wengine, lakini na deni kubwa.
Bado anadaiwa.
Wewe unawezaje kusema mkubwa kwa sababu ya magoli wakati Pele na World Cup 3? Wewe unasemaje mkubwa?
Umeona mambo?
Dilima na World Cup 2, wewe unasemaje mkubwa? Kwa hiyo Dilima akachungulia kwa bana, mimi nitarudi sababu sasa nacheza Brazil, nitarudi lakini naenda kidogo France kutembelea familia.
Miraji, zungumza cha mwisho, nataka nihame kidogo hapa.
Yaani kweli naungana na Makawila. Unajua unapozungumzia mataifa makubwa ya bara la Amerika, Chagamba, kama hauna World Cup, wewe ni mchezaji mzuri, sio mchezaji bora.
Kama hauna.
Neymar juzi mwenye kakubali. Neymar juzi sikatangaza kustafu, mwenye kakubali, kasema mimi level yangu msinifananishe na wachezaji ambao waliochukua World Cup.
Ndio.
Mimi nimewakosea wa Brazili, nimeforce mpaka ya mwisho.
Lakini wapi?
Nikakae nao nyumba moja kiti kimoja imeshindikana. Kwa hiyo kama respect mnanipa nipeni kama Neymar, lakini msinifananishe na Ronaldo Dilima, Ronaldinho, Cafu. Mimi yuko level hizo sijafika. Umemwona yule Messi? Narudi kwa Makawila, nyuma juzi kati hapa aliongea. Ushanela juzi aliongea. Ushanelewa? Messi aliambiwa ukitaka kufananishwa na Maradona lete World Cup.
Lete kwanza World Cup.
Ushanelewa? Messi yule alishatukanwa sana.
Haya mno.
Alishastaafu mpira, rais ndo kambembeleza na kocha wake akamrudisha.
Akamrudisha.
Akamwambia aje utakosa heshima. Umeona, utakosa heshima na somo lako halitokuwepo kwenye taifa hili. Messi huyo hapo.
Watu watakusahau kirahisi.
Sasa hivi wanafanya mitihani ya Maradona na Messi taifa zima la Argentina. Kwa hiyo kwa Amerika, Chagamba, ukitaka kuwa mchezaji mkubwa, uwe gwiji, uheshimike, ukalitembelee kaburi la Pele, la Diego Armando Maradona.
Uwe gwiji.
Chagamba, unaulizwa una World Cup hauna, unaambiwa kaa kule, hauruhusiwi kwenda kumuona mkongwe.
Sasa umenikumbusha kuna story moja mzuri juzi niliona Argentina ina wachezaji wangapi? Lakini kwenye vile vipeperushi wamewekwa watu watatu ambao wote hao wameshinda World Cup kwa mchango mkubwa wakati wao. Maana yake Amerika Kusini hakuna mchezaji mkubwa Amerika Kusini ambaye hana World Cup. Yaani wewe unakuwa umefanya tu vizuri kwa sababu kuna magwiji hawajacheza hata Ulaya, lakini magwiji ujue wa soka duniani. Mtu kama Pele Ulaya hajacheza lakini anahesabika kama ni gwiji. Sasa Pele asingekuwa na World Cup, tungekuwa tunamzungumza na nini hapa? Kwa hiyo mataji matatu ya Pele ya World Cup, wewe chukua Champions League 10, huwezi kuwa mkubwa zaidi ya Pele.
Kwa mfano ukacheza ukabeba vilabu ukabeba mataji ya vilabu, usibebe. Kwa mfano kama namhurumia ndugu yangu Mleno mwenzangu, ni kweli ametingisha dunia, lakini anapofikia kwenye level ya kombe la dunia inabidi arudi nyuma akajifiche. Kwa hiyo ni kwamba tunazungumzia taji kubwa kwa wachezaji ambao wanaamua kupata bahati hiyo kupeleka mataji kwenye nchi zao.
Shemeji, mimi na kitu kimoja nataka tuzungumze. Mechi ya leo ambayo itakuwa inafungulia robo finali ni Ufaransa atakuwa anamkaribisha Morocco. Skendo imekuja baada ya Sasa
Na nujumu sianza Morocco 3, Ufaransa 2.
sawa, lakini kitu kikubwa ni kwamba refa aliyepewa mchezo wa kuchezesha leo ni refa ambaye ameshikilia rekodi ya refa aliyetoa kadi nyekundu nyingi zaidi kwenye mchezo huu mmoja. Alitoa kadi nyekundu 10 mchezo mmoja kati ya Racing Club dhidi ya Boca Juniors pale Argentina. Yaani watu walikula chuma 10, nyekundu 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 mpaka zikafika 10, mechi ya 120.
Sasa walipigana. Sasa walipigana Chagamba.
Ndio usitoe kadi.
Sasa si mmepigana? Wewe na wewe mmepigana, nimeona wote umeme. Sasa refa kakosea wapi?
Yaani ndio rekodi ambayo anayo mchezo hataki.
Hiyo rekodi aliyokuwa nayo yule refa ni sahihi. Yaani watu wanamsifu, umeona kwenda kutimiza majukumu yake sahihi.
Nikumbusha kitu hizo kadi.
Sema nyinyi mnatafuta longolongo sema kujifichia huo mchezo Chagamba, hata leo hii ukiuangalia.
Wachezaji wote wamepigana waliochukua kadi nyekundu mpaka benchi la ufundi.
Mpaka benchi la ufundi.
Mpaka benchi la ufundi
Hapo wakati wa game bado haijaisha. Hiyo inanikumbusha kuna mtu mmoja Fuso alimpakatasa maamuzi taifa pale.
Bana, game ilienda 120.
Alafu maamuzi akatoa kadi nyekundu mbili. Ile kama ula mnaoga 8 9. Wewe hataki masiala. Kwa hiyo huyo hao ndio waamuzi ambao tunawataka sana. Huyo kapewa mchezo kwa sababu mchezo ni mkubwa Chagamba. Dunia yote leo, maana kombe la dunia leo toka limeanza. Leo ndio mchezo ambao unashika hisia zaidi ujue Chagamba. Ni mchezo mkubwa ambao unakutanisha timu kubwa mbili, yani timu mbili bora zaidi kwenye mashindano kwa msimu huu. Yaani mimi ukiniambia nitaje timu mbili bora msimu huu, basi naondoka na Ufaransa na Morocco.
Ya zote ni bora.
Wengine hizo ndio timu bora. Yaani mimi kwa imani yangu naamini bingwa anaweza kutoka hapa katika watu wawili. Kwa hiyo leo tunaweza kushuhudia finali kwenye robo finali Chagamba.
Pamoja na kwamba waziri wa michezo wa Morocco alisema ya kwamba Morocco ikisimama uwanjani na inapambana kwa ajili ya Morocco, sio Afrika. Na jana wamekata kwamba hiyo kauli haipo. Wao hawajazungumza kitu kama hicho. Lakini tuseme ya kwamba ni moja kati ya timu ambao ni ya mwisho kutuwakilisha sisi wa Afrika. Mara ya mwisho Morocco anaenda michuano ya kombe la dunia 2022, alienda mpaka nusu fainali. Leo anakutana na mtu aliyecheza fainali. Tunategemea kuona nini leo? Tunakutana na mtu ambaye aliishia fainali msimu uliopita na aliyeishia nusu fainali. Tuna matokeo mfukoni au tuache mchezo ucheze?
Na ile yenyewe kumbuka ile nusu kabisa.
Shemeji, leo mechi ya moto sana. Lakini ninachotaka kuambia kitu kimoja kwamba kama alivyosema Kawila, mshindi wa leo anayekwenda nusu finali ndio bingwa kombe la dunia.
Mshindi wa leo kati ya Morocco na Ufaransa ndo anayechukua kombe la dunia.
Ndio anakwenda kuchukua kombe la dunia kwa sababu zile timu ni bora, yaani zimejitenga, zimejitengenezea wigo wake. Kwa sababu gani? Timu mbili zina sifa ya kuwa na spidi. Timu zote hizi mbili zina spidi. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba mshindi wa leo anakwenda kucheza finali.
Miraji ni moja kati ya watu ambao huwa hawakubaliani na utabiri wako kabisa. Ngoja tumsikilize.
Labda Mfaransa ndo aingie nusu finali. Chagamba, hii World Cup tusahau Afrika kuja kuchukua.
World Cup tusahau Afrika.
Chagamba, unajua shida unajua nini? Hawataki tuchukue.
Yaani wao hawataki.
Yaani sio kusema labda Afrika tusahau kuja kuchukua World Cup kanitafsiri labda hatuna uwezo.
Ila wao tu.
Hapana, uwezo tunao, ila wao hawahitaji sisi tuchukue World Cup.
Makawila, wao hawahitaji sisi tuchukue World Cup, ni kweli?
Kwa mimi nafikiri bado sitakubaliana kidogo na Miraji kwenye sababu 2000 wasubiri kwa Chagamba.
Tushawahi kuchukua
Kwani msimu mimi nakwambia tuzungumze msimu huu. Sisi Afrika tutaki robo tuna timu ngapi?
moja.
Wa Amerika ambao anatakiwa na timu ngapi?
Amerika amebaki Argentina peke yake.
Umeelewa hoja yangu hapo? Si unanielewa hapo? Kwa hiyo hapo hoja sio utakiwa hiyo inakujaje? Jana tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Afrika tunacheza mguuni tuna kipaji, lakini brain kuanzia wachezaji mpaka kwenye benchi letu.
Ya mpira haipo.
Na nikatolea mfano kwamba ili uwe kocha wa kombe la dunia ukae na standard hiyo unataka upate wapi?
Wao wenyewe.
Sasa kama kuna kipassword na kuficha utakijuaje? Kwa hiyo hapo ndo kuna shida. Mimi naamini kama tutajiandaa vizuri Chagamba, tumezungumza hapa timu inaenda kucheza posho hazijatoka. Wachezaji hawajapewa posho za AFCON na kucheza kombe la dunia. Huo ndio uchawi namba 1. Hapo sasa ni wale wakutaki au mwenyewe ndio utaki. Sisi tunajiumiza wenyewe kuanzia kwenye wizara zile ambazo zinasimamia au kuja kwenye mashirikisho. Kila mtu anataka kutia akitoka pale avute uradi kwa tasbihi. Sasa hiyo ndio ngumu, lakini wenzetu wanatengeneza timu zao ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Of course tunaamini hatuwezi kukataa kwamba yapo manyangu nyangu yanaweza kufanyika. Hiyo ni sehemu yote, kwa sababu football ni biashara. Lakini tukizungumza kwa kama msimu huu, ziangalie timu zetu jinsi zilivyotoka. Zimenyongwa na nani timu zetu sisi Afrika zilivyotoka? Cape Verde kafungwa na Argentina, tumeona hapa mechi clear kabisa. Wanapata goli na wakati. Kuna timu kama Senegal ameingia best loser. Yaani uingiaji wake wenyewe tu unakupa mashaka.
Uwezo wetu kwanza.
Wewe kwanza uwezo wetu na kwanza manyuma tulikuwa of course tulikuwa tunapeleka idadi ya timu ndogo sana. Timu tano hiyo Chagamba kwenye mechi timu 32 ni timu ndogo sana. Wenzetu walikuwa wanaingiza timu nyingi, lakini si mwaka huu ili FIFA kutuprove kwamba shida sio kuingiza timu nyingi, shida ni maandalizi. Tumeweka timu ngapi? 10 robo.
Tumepeleka 10, ameingia mmoja.
Na mwaka jana robo na 2022 robo aliingia nani? Si huyu. Kwa hiyo shida sio kwamba tunahitaji kuchukua, lakini tunajiandaaje?
Huyu huyu. Tumejiandaa.
Ni kweli tunajiandaa kwa ajili ya kwa sababu Morocco anatuonyesha. Morocco amesema mpango wao miaka 32. Mpaka sasa hivi ana miaka 14, tayari ushafika nusu.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Unataka kusema shemeji?
Morocco amesema ndani ya miaka 50 atakuwa tayari anachukua kombe la dunia. Lakini kashakata tayari tangu 2018 mpaka sasa hivi kashacheza nusu finali na bado yuko finali anazidi kuendelea. Kwa hiyo huyu anajiandaa kiusahihi, hataki mpira kila siku nasema hutaki shortcut. Na wenzetu wamepata bahati moja pia, hata wa Morocco tunawasifia kwamba hakuna Morocco aliyezaliwa na anacheza mpira pale hapo kwao pale, labda ile golikipa, lakini wote wamezaliwa kwenye nywele ndefu. Wanaishi wapi? Kwenye nywele ndefu. Kwa hiyo mimi na imani kwamba leo shughuli ipo, tutajaribu kuangalia burudani iliyo kubwa.
Chagamba, mimi naongezea kitu kimoja hapo.
Naam.
Mimi siwezi kumbishia Makawila wala siwezi kumbishia Mzee Masatu. Mpira ni mchezo wa maandalizi, si ndio? Ni kweli Morocco tunauona ubora wake, hatupingi. Lakini kuna swali mimi nataka niulize hapo hapo. Infantino ni rais wa FIFA, si ndio?
Ndio.
Maanake unazungumzia ni rais wa mataifa yote, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mbona juzi kaonesha ni rais wa taifa fulani?
Kivipi?
Goli la tatu kashangilia la Argentina.
Tumeona ile, tumeona kashangilia.
Morocco si bora?
Ndio.
Mimi sikatai ubora wake, si ndio?
Ndio.
Lakini Chagamba itafika hatua kwenye ubora ule wa Morocco atalazimishwa asiwe bora.
Kwenye ubora ule ule.
Morocco si bora?
Ndio.
Mimi sikatai kwenye ubora wake. Na wala mimi sibezi kama Chagamba, sisi wa Afrika hatustahili kuchukua World Cup.
Ndio.
Lakini kiukweli hawatutaki. Ipo hivi, rais wa FIFA ni rais wa mataifa yote. Lakini juzi kashangilia goli la Argentina la tatu, tena kapumua. Yaani afadhali.
Yule alisema fadhali akapumzike.
Alisema
Akapumzike, muda umeenda.
Umeona baada ya ile mechi? Yaani ile baada ya ile mechi Chagamba glasi ziligongwa sana.
Huyu anamtetea. Watakongachia sana.
Ehe, ushadelewa? Chagamba, Morocco ataonesha ubora na atapishana sana. Lakini Chagamba ipo hivi. Unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira damu inapochemka, si ndio? Chagamba kutolewa kwenye mchezo sio refa kukataa goli.
Ndio.
Wala sio refa kupa kadi nyekundu.
Ndio.
Refa anaweza akakutoa kwenye mchezo kwa vitu vidogo sana. Faulo akafanya hivi, tondoke. Sijui unanielewa? Kwa sababu moja, kama umeona kama juzi. Juzi usimuona mchezo wa juzi. Misri sehemu ambayo anakwenda kujifichia baadhi ya matukio, Argentina ulikuwa unayaona. Kuna baadhi ya matukio kweli Misri walikuwa wanachezewa faulo, refa anasema tondoke. Chagamba refa anaweza asikatae goli na wala asikupe kadi nyekundu ya mipango.
Ila vitendo vidogo.
Lakini vitendo vidogo tu, kwa sababu anajua damu ishachemka na wewe tayari unachukulia hao wakubwa, refa anawabeba, basi kile kile kidogo kikatoa kwenye mchezo. Chagamba hivyo vitu anaweza akaja kufanywa Morocco. Alafu jioni kuja kushangaa weka pale penalti halali, hatua mwisho tunaenda kukumbushiwa faulo. Chagamba mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba kwenye yale mashindano siku bara la Afrika, si ndio? Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi, tumekuja kuchukua World Cup. Tumekuja kuchukua World Cup. Chagamba, mimi sikufichi, rais wa FIFA atakuwa na wakati mgumu sana. Tena mimi naamini ndio mwaka wake wa mwisho kukaa kwenye kile kiti.
Shemeji, utaka kumalizia nini? Nataka niruhusu utabiri sasa.
Ngoja kwanza. Mimi nataka nijaribu kurejea nyuma kidogo. Bwana, kuna jambo kanikumbusha. Lakini kuna kitu watu wanaangalia kwenye mpira wetu katika makombe makubwa, iwe UEFA ama iwe kombe la dunia. Hivi wewe ulikuwa inakuingia akilini Messi akachukua kombe la dunia? Unazuka tu kwa mara moja, hujawahi kushiriki mara mbili mara tatu, hujaingiza hela yoyote kwenye shirika la kwenye FIFA, waje ukume kombe la dunia.
Basi shemeji.
Lakini leo Morocco ana uwezo wa kuchukua kwa sababu tayari kashashiriki mara 6 mfululizo, si ndio? Amecheza robo finali, amecheza nusu finali, anarudi tena yuko kwenye kapu ile lile, wanachukua kombe la dunia. Huwezi kutoka from nowhere, wewe hujulikani, unakuja unaingia juu moja kwa moja tu uende robo finali, hawakujui. Hata huko klabu bingwa iwe shirikisho hawezi kubaliana hiyo hali, hujazalisha wanakupaje? Lakini Morocco ana nafasi ya kuchukua kombe la dunia.
Na mimi kwa kumbukumbu zangu sijui kama kuna timu ishafuzu mara ya kwanza kombe la dunia ikachukua. Sijui yani ndio imefuzu mara ya kwanza mara hiyo ikachukua.
Sawa. Mimi nafikiri tunarudi pale pale kwamba turudi pale pale kwamba mwenye nacho anaongezewa, si ndio unachokimaanisha?
Euro sawa huko inatokeaga. Na Morocco anacho, anafaa kuongezewa naye.
Anaongezewa.
Anafaa. Ila sasa anayekutana naye maana yule 2002 alipigwa nusu finali, alipigwa mpira mwingi Chagamba.
Sawa. Ndio shida. 2022
2022 sio mchezo Chagamba alipigwa mpira, yani kama mtu alilala asubuhi na sikia Morocco imetoka, anaweza kusaga tu draft akasogeza Ufaransa, Morocco akaitoa.
mechi ilikuwa nyepesi.
Kilipigwa kweli kweli, na anakwenda kukutana na kola ile ile, lakini kuongezea anaenda kukutana na wachezaji ambao Ufaransa wakati ule hakuwa bora, leo ndio bora. Mtu kama Ousmane Dembele wakati ule alikuwa mchezaji wa kawaida, lakini sasa hivi Dembele ndio mmoja kati ya wachezaji ambao anazungumzwa Ballon d'Or yake, mchezaji bora dunia.
Ndio mwenye Ballon d'Or yake.
Kwa hiyo wanakutana, yani usije ukalisahau hilo.
Olise akiwa ndani, Kylian Mbappe ndani. Miraji malizia wengine.
Olise. Lakini nakwambia kitu kimoja Chagamba, leo Chagamba burudani tutapata.
Na hao wanajua hichi kitu.
Mungu ajalie 2025.
Unajua Chagamba ndo tunarudi pale pale. Ukiwa na malengo makubwa au ukiwa unahitaji taji kubwa, usimchague mpinzani. Yaani kitu anachokifanya Mfaransa, kitu anachokifanya Morocco, si ndio Chagamba? Yoyote ataipata leo matokeo. Chagamba ni rahisi kutabiri huko bingwa. Kwa sababu Mfaransa Chagamba kama katolewa na Morocco, si ndio? Ana misimu mitatu anafanya vizuri. Chagamba ukirudi nyuma, umeona 2018 Mfaransa bingwa. 22 kacheza fainali. Mfungaji bora akatoka kwake yeye, si ndio? Sasa hivi unamzungumzia Chagamba yupo robo fainali.
Ndio.
Na angalia timu yake, haistahili kuwa bingwa.
Inastahili.
Inastahili kuwa bingwa. Sasa kama Morocco, umeona Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi anaenda kumng'oa Mfaransa.
Chagamba unaungana na maneno ya Makawila na Mzee Masatu. Ni rahisi kusema Morocco bingwa.
Kwa sababu tayari ana mwendelezo.
Kwa sababu ana mwendelezo mzuri, msimu ulioisha kacheza nusu finali na mtu ambaye alomtoa, umeona ana misimu miwili kachukua kombe, kacheza finali. Maana yake yeye ana njiwa ya ubingwa, ananukia kibingwa bingwa, si ndio? Ndio tunarudi pale pale tunasubiri kunyang'anywa.
Sawa.
Na katika kipindi hiki ili ubingwa atakuwa mfunge Mfaransa.
Sawa, utabiri. Mechi ya leo Morocco na Ufaransa. Timu moja tu utaje. Au weka mapenzi pembeni.
Ismail Saibari kapona.
Saibari.
Msiba kweli rafiki yangu.
Nimekwambia tabiri bingwa nani?
Nipe taarifa hizo mwandishi.
Mshindi nani?
Morocco. Morocco mlaje sana mimi.
Sawa, mshindi leo
Faransa.
Shemeji twende.
Nakufa na ndugu yangu Morocco.
Wewe si unasema Waafrika waamini wewe.
Wewe sio Afrika, wala unafanya kazi Afrika. Mimi siwezi kung'ang'ana na jahazi ambalo la mabua. Mimi nang'ang'ana na jahazi la mbao.
Eh bwana, taarifa njema sana kutoka Cape Verde ni kwamba wachezaji wa Cape Verde sasa hivi wamekuwa ni kivutio kikubwa. Kama vile 2012 ilivyotokea kwa Croatia alipofanya vizuri kombe la dunia, aliongeza asilimia kubwa sana ya utalii pale ndani. Lakini vile vile 2022 Morocco anaripoti kwamba alipata thamani ya bilioni 10 hizo za Kimarekani ambazo ziliongezeka baada ya kufanya vizuri kombe la dunia. Sasa ni zamu ya Cape Verde. Sasa hivi kila mtu ana search pale Cape Verde naweza nikaenda kupumzika wapi. Wao mpaka sasa hivi wanaripoti kwamba utalii kwao umeongezeka kwa asilimia 5,000.
Chagamba, acha utalii wa ndani. Yule kipa Cape Verde, Anaingia mkataba na Adidas.
Vozinha.
Unajua thamani yake?
Hela ndefu.
Bilioni 32 ya Kitanzania kwa mwaka huu. Na ule mwamba anaenda World Cup alikuwa ana milioni 10 ya Kitanzania kumsafirisha mama yake. Milioni 10.
Moja
Alikuwa ana milioni 10 ya kumsafirisha mama yake.
ya kumsafisha bi mkubwa.
Anaingia mkataba na Adidas bilioni 32 kwa mwaka huu. Tena Adidas ndio wanambembeleza.
Mmoja.
Yaani yeye sasa hivi kachukua wanasheria, ana wanasheria sasa hivi. Yule mwamba alikuwa hata hana. Sasa hivi wanasheria ndio wanakagua mkataba. Baba, hiki kipengele hiki waambie Adidas hiki.
Hatukitaki.
Sijui unaelewa. Na sasa hivi ile timu yake alikuwa anachezea kashamaliza mkataba.
Mkataba umeisha katikati ya michuano.
Ana ofa ya nchi nne. Ana Italy, AC Milan.
Ndio.
Unaelewa? Ana Chelsea, Uingereza.
Ndio.
Umeona? Ana wanani hawa? Villarreal, Spain.
Ndio. Spain hiyo.
Sijui unaelewa? Uingereza, Leicester City.
Na Inter Miami.
Yaani Mungu akitaka kukupa bwana Marekani hiyo.
Inter Miami. Inter Miami nawe boss wa Inter Miami sema na mazungumzo na Vitinha.
Unajua Inter Miami wanaangalia mchezaji ambaye ana mvuto pia.
Yaani Chagamba hivi kama sehemu Adidas wanatia mzigo, hiyo maana yake kwa business.
Mchezaji ashakuwa anafuatiliwa sana sasa.
Watu wanajua dunia sasa hivi Chagamba haina userious kama wewe unavyodhani. Watu wanaangalia biashara muda huo. Ndio maana unaweza kushangaa leo golikipa baada ya mwaka mmoja au mwaka unaokuja usimsikie tena.
Ukasahau.
Kwa hiyo hizi yani zikija nyakati za kuvuna, usisubiri. Vuna, yani sasa hivi hana haja ya kuchagua ligi ya ushindani, huyu ana haja ya kuangalia kwenye pesa wapi.
Basi.
Kama sehemu kuna mzigo, nachukua mzigo naweka mfukoni, basi jioni kabisa Mungu anaonyesha shani zako. Ushaloga sana, ushaenda sana kwenye tunguli, ushaoga sana dawa, ushapigwa sana chale. Mungu anakuonyesha kwamba huko kote kwa sababu kupata, ngoja nikuonyeshe shani zangu. Pata hapa sasa. Unasema wewe jamani, waganga wamekula zangu bure tu.
Bwana, kilichonifurahisha zaidi kwamba yule mchezaji anaenda kombe la dunia, mkataba wake umebakiza siku 13 tu. Yaani mkataba umekata akiwa anacheza kombe la dunia.
Oya. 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 Ana kibunda cha Adidas. Alafu ana saini fee yake. Alafu ana mshahara ambayo katika maisha yake yote, unajua kwamba ana 41 huyo.
Ndio.
Katika maisha yake yote hajawahi kuchukua mshahara huo.
Ndio.
Usijue kwa sababu AC Milan kwa wiki hela ya Kitanzania wanataka kumlipa milioni 600.
Kwa wiki za Kitanzania moja.
Kwa wiki milioni 600 za Kitanzania wiki milioni 600. Chagamba hapo ushakata kodi, ushakata pango hapo la kulala, bi mkubwa akashakula kidali chako na makina 600. Zidisha mara 4. Cape Verde anakuaje yule mwamba?
Ah, yule tayari kashakuwa bosi.
Sasa nenda kwenye ukurasa wake wa Insta. Ana wafuasi Chagamba zaidi ya milioni 22. Chanelewa?
Sasa hivi mzigo mrefu
Haya, anaingiza bei gani kwa mwezi? Chagamba, mimi narudi pale pale kwa Makawila. Utamaliza tunguli, utamaliza mitishamba. Chagamba, wakati wako ukifika.
umefika.
Yaani ukifika Chagamba kama mimi ninavyokufanya hivi tu.
Ila
Watu wa mwisho watu wanasema, "Oh, kumbe Chagamba." Mimi ndo tunarudi pale pale Chagamba. Unajua Chagamba, mitume yote, si ndio? Walianza kufanya juhudi.
ndio
Ndio. Hakuna mtu yoyote Chagamba anaweza kufikia juhudi za mitume. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwashushia kadari.
sawa sawa.
Chagamba, sisi hatutaki kufanya juhudi.
Tunataka zishuke.
Mbona? Yaani Chagamba wewe hutaki kupambana, unakimbilia kwa mganga, bwana mimi nataka kuwa tajiri. Chagamba, unajua Chagamba stori za matajiri wengine ni kweli. Mimi kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi. Bosi wangu mimi nilikuwa namshuhudia kipindi hiko. Namuona kabisa ni storekeeper. Ndio maana sasa hivi hata sishangai na hata kumsogelea siwezi kumsogelea.
Alikuwa ni storekeeper.
Alikuwa storekeeper, kuna kampuni moja ya umeme sitaki kuitaja. Hivi mimi nashuhudia, mimi napiga spana, yeye anaenda kutoa waya za umeme.
Sasa hivi Chagamba unavyozungumzia anakaribia kwenye trilioniea huko. Yupo hapa hapa Tanzania. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa yule mwamba alianza kufanya juhudi. Sasa Chagamba unaona wachezaji wa Cape Verde. Chagamba alianza kujitoa. Chagamba kwenda kumbishia Spain unajua sio masiala.
We.
Unaenda kumbishia Argentina Chagamba sio masiala.
Yaani unaondolewa dakika za nyongeza 120.
Sasa sisi Chagamba ndo tunarudi hapa hapa ndani. Chagamba sisi wachezaji wetu hataki kufanya juhudi. Hatua mwisho tunapishana tu kwa waganga. Huyu kaenda kuchukua dawa jino, huyu akamwambia anaenda kuchukua dawa sikio. Kumbe nyinyi wote mmeenda kupiga njunga mnataka utajiri.
Kwamba
Kitu kanikumbusha, yaani wewe unacheza mpira sasa hivi 2026 unaaminije kwenye V8? Yaani V8 ndio mwisho wa maisha na nyumba ya vyumba vinne kweli kwenye nyakati hizi?
Wewe ulitakaje?
Yaani mcheza mpira hataki kufikiria hivyo vitu kwenye mpira ni vitu vidogo sana sasa hivi. Ukishakuwa una kipaji Mungu amekujalia una juhudi, hivyo ni vitu vidogo sana Chagamba sasa hivi. Yaani wewe huwezi kufikiria maisha ya waziri, huwezi kufikiria maisha ya mbunge kama unakuwa unacheza unafanya juhudi. Huwezi kufikiria, yani wao ndio wataanza kufikiria maisha yako wewe. Leo tunazungumza hapa mfano mfupi. Tuna mchezaji Mbwana Samatta. Of course ni mchezaji ambaye kabarikiwa sana. Na Mungu amemjalia kuna ndoto ambazo amezifikia, ingawa haziwezi kuwa kwa asilimia 100, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa amezifikia. Sasa basi tunaona kule Mungu amemjalia, amepata wazo, amejenga kituo kile cha watoto zaidi ya feti 3 zile kajenga pale. Ni gorofa Chagamba yule lile.
Ndio.
Kwa ajili ya kusaidia tu watoto waende wakakae pale. Hii maana yake tunazungumza, hii ni asilimia ndogo sana ya Samatta ambayo kaweka pale. Hiyo ndio football Chagamba huyo. Na hapo Chagamba tunamzungumza Samatta ambaye hata miaka mmoja kukaa kule Uingereza. Ashumu Samatta angepata bahati kukaa Uingereza miaka 4 anacheza kule.
Mimi kinachoniumiza zaidi, tunakubaliana kwamba mchezaji ni biashara. Basi kama kuna timu imeumia mno na ili dili la Vozinha ni Chaves, kwa sababu alikuwa anacheza ligi namba 2 pale Portugal. Wakakubali mchezaji anaenda kucheza kombe la dunia wakati bado siku 13 mkataba uishi. Unajua inavyouma, kwa sababu sasa hivi ilikuwa dili Miraji.
Chagamba, sasa wewe unaongea kwa chuki. Lakini subiri basi nikwambie sasa, nikupe hisabati.
Sio kwa chuki hela ile.
Ile klabu yake yule mwamba kwanza kitendo cha kuitwa national team tu kutoka ligi namba 2. Chagamba walimfanyia sherehe. Mchezo wa kwanza anadaka mbele ya Spain, anaonyesha ubora mkubwa. Wale jamaa wamemjengea sanamu. Ndio mchezaji bora toka klabu yao ianzishwe. Hajawahi kutokea kama yule. Baada ya mashindano World Cup kuisha, ndio mchezaji pekee kafanyiwa sherehe toka ile klabu ianzishwe, haijawahi kufanywa sherehe kama hiyo. Sasa unasemaje ameumia?
Kaitangaza.
Wamefanya sherehe tatu kubwa.
Na mimi iko Kishimba
Chagamba, hivyo michezo ya mpira. Leo hii angalia hapa. Samatta na Instagram.
Tumalize.
iko Kishimba hizo hawezi kula peke yake huko.
Aweza kama
Hawezi kwa hivyo sasa tunamuona tu hata appearance yake unaona ana lomba hivyo. Hawezi kula Kishimba yuko peke yake bwana.
Semeje mmaliza, nataka nifunge hapa, refa tayari ashaweka filimbi mdomoni.
Maneno yote umeshazungumza. La mwisho tunasema wakati ukishafika umefika. Ukishafanya juhudi Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Ukionyesha juhudi Mungu hawezi kukuacha, lazima akupe.
Bwana umenikumbusha, Masatu umenikumbusha basi tumeenda kule sisi Goba.
Kwa hiyo ni wakati wake.
Tumefanya juhudi Mungu.
Ndio juhudi. Mambo ukishafanya juhudi Mungu hawezi kukuacha, lazima akupe.
Semeje?
Chagamba, sisi tumeenda Goba, tumealikwa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Hamza Kadiba tulikuwa naye, Michalazo, umeona Makawila, Dogo Janja Chagamba, Mzee Masatu mimi.
Kama tunafika
Mzee Masatu kaenda kuonesha juhudi zake kama nyinyi
juhudi.
Mungu akashusha kada.
vijana. Nyinyi vijana, si ndio? Nyinyi juhudi zenu zipo chini, subiri mimi nikuoneshe juhudi zangu kuendana na umri wangu.
Afuza dakika hii
Haya, hatua
kafaidika.
mwisho ya kupata faida, simu zinaita tu.
Alipata.
Unaelewa? Sasa alionyesha juhudi, ndio maana simu zinaita.
Ndio.
Sasa wewe juhudi hutaki. Wewe unataka juhudi uletewe. Pambana.
Sema nimegundua vijana kiukweli wanapiga sana majungu shemeji yangu. Kwa benchi la ufundi na Coca-Cola, tukutane panapo majaliwa kesho baada ya mchezo wa leo kati ya Ufaransa dhidi ya Morocco saa 5 kwa saa za Tanzania hapa hapa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.